Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana katika kipengele chetu cha hekima. Leo katika hekima tutazungumzia yakini. Ilikuwa zamani, wakati ule kulipokuwa hakuna runinga wala tovuti wala wavuti. Ili ufasihike vyema, ilikuwa ni lazima uwe msomaji mahiri wa fasihi andishi au msikilizaji sugu wa fasihi simulizi. Juu ya hayo, ukiwa kimjini mjini kidogo, basi utakuwa mfuatiliaji wa filamu. Wakati huo kulikuwa na kumbi za maonyesho ya sinema nyingi tu. Ukiwa Dar es Salaam, ili kuthibitisha kwamba wewe si wakuja, pia ni kijana ambaye wakati haujakuacha, basi ni lazima uwe na hadithi za kila kinachoendelea Empire, Empress, Avalon, New Chocks, Odeon, Drive-In na kadhalika. Haya ni majumba maarufu ya kumbi za sinema jijini. Mji kasoro bahari nako pia hapakuwa nyuma, kulikuwa na Sapna Cinema na Shan Cinema na nyinginezo. Hata nilipokwenda Kigoma kunako miaka ya 80 nilikuta kuna ukumbi wa sinema uitwao Sin Atlas. Ah, kweli wakati ukuta. Wakati umekwenda wapi? Uko wapi utamu ule? Siku hizi majengo hayo niliyokutajia yamebaki kama kumbukumbu tu. Mengine yamegeuzwa kuwa maduka makubwa, supermarkets, mengine yamekuwa migahawa, mengine maghala, mengine yamekuwa maofisi na hata yapo yaliyobomolewa na mahala pake pakaoteshwa majengo yenye mwelekeo tofauti kabisa na maonyesho. Si kwamba wote tuliokuwa waraibu wa sinema tulikuwa tunaburudishwa tu na zile Jeet Kune Do za Bruce Lee au kujiamini kwa Sean Connery James Bond au ubabe wa Bud Spencer au yale masongi ya Amitabh Bachchan ama zile mbwembwe za akina Terence Hill na Fred Williamson katika utumiaji wa silaha. Baadhi yetu tulikuwa tunajifunza hekima hasa kupitia filamu husika. Nakumbuka sana tukio moja lililoigizwa katika mojawapo ya filamu za Bollywood. Mama mmoja aliyekimbia majambazi waliovamia familia yake ikiwa katika maziko ya mwanafamilia mwenzao. Walipotimua mbio, kila mmoja alikimbilia kwake akiamini kwamba ni yeye tu ndiye aliyepona katika sakata hilo. Mama huyu akiwa mjamzito anakimbilia kwenye kijiji fulani na kupewa hifadhi ya muda katika kibanda cha bi kizee mmoja. Mama yule alikuwa na ujauzito mpevu, hatimaye anajifungua mapacha wa kiume katika kibanda hicho cha kwa msaada wa bi kizee huyo. Baada ya kupata nguvu, mama yule anaamua kurudi katika mji wake wa asili ili kuungana na wazazi wake, maana aliamini kwamba familia yake yote imekwisha poteza maisha. Mama yule hakuwa na kiasi chochote cha pesa kibindoni. Anasafiri kwa msaada wa kupenyezwa behewani na mhudumu wa kike wa gari moshi ambaye alichukua dhima hiyo kwa kuwahurumia wale vichanga wawili. Kutokana na mazingira magumu behewani na baridi kali ya usiku, watoto wale wachanga wakafikwa na tatizo kubwa la kiafya. Mmoja wao akawa katika hali mbaya zaidi. Doto ndiye aliyekuwa na nafuu kidogo, alibembelezwa na hatimaye akapata usingizi. Mama yule alipoona Doto amepata usingizi na mwingine anaendelea kusumbua akiwa hajiwezi, anaamua kuwaacha kwanza na kumtafuta yule mhudumu aliyemsaidia kuona kama anaweza kupata angalau huduma ya kwanza. Mama anaporudi na yule mhudumu, anakuta yule mwenye hali tete aliyemwacha akiwa macho amekauka. Mama yule anashikwa na huzuni kubwa. Anapotaka kuangusha kilio cha msiba huo, anazuiwa na mhudumu wa treni, kwani ikiwa atagundulika kuwa ana maiti ndani ya gari moshi naye hana tiketi, utakuwa msala mkubwa kwa wote wawili. Ndipo wanaamua kushauriana juu ya changamoto hii na jinsi gani ya kuikabili. Basi wakaamua kuwa maiti ya mtoto huyo itupwe dirishani pale gari moshi litakapokuwa linavuka katika daraja la mto Ganges, mto mkubwa kuliko yote katika India. Usiku wa manane, treni inavuka daraja la mto Ganges. Mama anatoka kitini pake kwa usiri mkubwa, anautoa mwili wa kichanga aliyekufa, ananyata polepole hadi dirishani. Kwa uchungu na simanzi ya hali ya juu, anakiangusha kiumbe hicho mtoni. Lakini Jambo la ajabu linatokea. Kwa mshangao mkubwa, kichanga kile kinastuka baada ya kuachwa na mikono ya mama yake na kutoa sauti. Hapa mama anatanabai kwamba ametupa kiumbe hai. Anaporejea kwa yule mwenye afadhali aliyekuwa amepata usingizi mnono, anagundua kwamba yule ndiye aliyekwisha fariki. Unaweza ukakisia uchungu wake ulikuwa namna gani hapa, maana hata huyu naye lazima atupwe. Lakini je, kwenye mto gani sasa? Maana Ganges ndio hiyo. Siwezi kukusimulia picha nzima hapa, ila kuna neno nilijifunza katika kipande hiki. Kujifunza yakini ya kila jambo. Si kwamba ukigundua jambo kwa mara moja basi uridhike, la, bali lichunguze tena na tena ili ujiridhishe. Hata Mwenyezi Mungu ambaye kazi yake haina makosa bado anatutaka tusiridhike kwa kuziona tu, bali anatuambia farji'ul basra hal tara min futur, rudisheni jicho mchunguze, je, mnaona tofauti yoyote? Hivyo mama yule asingefanya maamuzi kabla ya uchunguzi wake, bila shaka asingetupa kichanga hai na kukihifadhi kilichojifia. Ili mradi kujifunza yakini ya kila jambo ndilo jambo linalotakiwa na lililotiwa msisitizo katika mafundisho ya Islamu. Haitakiwi kupupia mambo pasi kujiridhisha uhakika wake. Rafiki yangu mkongwe Bwana Musa Awadhi Mpinga, msomi mmoja wa kimakua hivi, aliwahi kunisimulia kuwa alipokuwa amekwisha kolezwa na hoja za Kiahmadia, aliamua kufanya haraka kujiunga. Likizo yake ya mwaka 1982 akiwa kidato cha sita, alitoka Arusha hadi Dar na kufika Masjid Salam yalipo makao makuu ya Jamaati ya Ahmadiyya Tanzania. Alikuwa ameambatana na kaka yangu mmoja mdengereko mashuhuri, msomi aliyekuwa kichwa kwelikweli, marehemu Zakaria Juma Mchawi, ambaye baadaye alikuja kujulikana kama Dr. Zakaria Mkoga. Huyu ndiye aliyempa Bwana Mpinga hamasa ya kujiunga baada ya kumhubiria sana walipokuwa wote huko shuleni Arusha. Musa aliposisitiza uharaka wa kufanya baiat, alijibiwa na Sheikh Muhammad Munawar aliyekuwa amir na mbashiri mkuu wa Jamaati ya Ahmadiyya wakati huo kwamba haraka haitakiwi ifanywe kwa ajili ya kujiunga na Ahmadiyya, la, bali haraka ifanywe katika kutafiti na kuyaelewa kwa undani mafundisho ya Ahmadiyya. Huwezi kuamini kwamba mzee Muhammad Munawar rahimahullah alimbania yule kijana wa watu baiati ile ya chapchapu siku ile. Hata hivyo, Musa Mpinga alijiunga na Ahmadiyya baadaye mwaka huo huo, bila shaka baada ya kuyakinisha ukweli wa hoja za Ahmadiyya. Ndio maana hadi leo Musa Mpinga ni miongoni mwa Waahmadia walio wagumu mno kutetereshwa kiimani. Jifunze na ujue ya kwamba kila jambo unaloliendea liwe na yakini nayo, uwe na yakini nalo. Hii itakusaidia kuwa na msimamo thabiti kwa kila unalolifanya. Pia itakuepusha kuyumbishwa hata kwa hoja nyepesi nyepesi tu. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, taalamul yaqin, jifunzeni yakini. Hapa maana yake ni kwamba lazima tujizoeshe kutafiti hadi kulijua jambo kwa hakika kuwa tulifahamuvyo ndivyo lilivyo. Yakini ndiyo msingi bora wa matendo yote. Ni mwenye yakini tu kwamba mbegu zikipandwa zitaota ndiye anayeweza kuzitoa ghalani na kuzifukia ardhini. Watu wasio na yakini ndio wale ambao hata imani yao hulewalewa tu na aghalabu huwa haiwafikishi mahala popote pa maana. Muasisi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, anatunyumbulishia yakini katika moja ya vitabu vyake kinaitwa Islam Usul Kifilasafi, hekima ya mafundisho ya Kiislamu. Humu anatutajia namna tatu za yakini. Kuna yakini ya utambuzi, ilmul yaqin, yakini ya uoni, ainul yaqin, na hatimaye kuna yakini ya ukweli, haqul yaqin. Na yakini hizi zote zimeainishwa katika mafundisho ya Qur'an tukufu. Kwa mujibu wa masufi, yakini sio ngazi tu za uelewa, bali pia ni daraja kubwa kabisa la kiimani na kitakwa. Maana watu wenye ufaulu wametajwa ndani ya Qur'an tukufu, Lakini waliotajwa mwanzo kabisa ni hawa: walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, na wale wanaoyaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanayakini na yale yatakayokuja baadaye. Sura ya 2 aya ya 5. Hivyo yakini kama ilivyoainishwa hapa ni matokeo ya jitihadi za mtu kupitia vipawa mbalimbali alivyojaliwa katika kutafuta uhakika wa mambo. Nilipokuwa nasomea mambo ya spiritual meditation huko Life Wave Society miaka ya nyuma sana, nakumbuka somo moja nililowahi kufundishwa na mwalimu wangu mmoja marehemu Kanali Ali Hassan Mwanakato. Aghalabu darasani alikuwa akirejea sana kauli hii, mwenye imani hana ukweli na mwenye ukweli hahitaji kuamini. Kauli hii nilipoisikia kwa mara ya kwanza nilistaghafiru, maana ina ukakasi kidogo kutokana na theolojia niliyokuwa nimeisoma kabla. Lakini baada ya kupandisha sana kiwango changu cha utafiti wa mambo, nilikuja kubaini kwamba alichokuwa akijaribu kutuelimisha mwalimu ni kuhusu yakini tu. Na hii ndiyo maana hasa ya meditation. Si mazoezi ya kimwili yale, ni mazoezi ya kujitafuta. Aha. Ni kweli kwamba wanadamu wengi hatujijui kuwa sisi ni nani. Na hili huwa ndiyo swali la kwanza kuulizwa mwanafunzi yeyote anayejiunga na shule hiyo ya mambo fulani ya nafsi na roho. Na kwa muda wangu nilipokuwapo katika chuo kile, sikuwahi kushuhudia mtu mmoja akitoa jawabu lililo sahihi juu ya swali hili. Kama ilivyokuwa katika Qur'an tukufu, kunatajwa daraja tatu za yakini. Katika meditation pia kuna daraja tatu. First initiation, yani jando la kwanza; second initiation, jando la pili, na third initiation, jando la tatu. Mtu anayefikia hali ya jando la tatu huitwa adept, yani aliyemaliza njia. Na hatua hii yenyewe inaitwa enlightenment, yani mnawirisho au mnururiko. Mwenye daraja hii huwa amekwisha fikia ukweli wenyewe, na hivyo hufanya meditation yake katika hali inayoitwa light and sound, ambavyo hivyo yani nuru na sauti, hivyo ndizo chanzo cha maisha yote kwa mujibu wa wana meditation. Sitaki nikupasue kichwa kwa kukujaza nadharia hizi ambazo sina shaka zitakuwa ngeni ngeni kwako, ila nikushauri jambo moja tu: taalamul yaqin, jifunze uyakinifu. Jambo hili ndilo litakalokupa wewe wastwa. Yakini ndiyo itakayokuweka huru, yakini ndiyo itakayokupa istikama na uimara wa kila jambo lako. Wassalam, na kutakia yakini njema. Yule yule wako kungwi myakinifu Abdullah Hamisi Mbanga. Na neno letu la mwisho, sifa zote njema linamhusu Allah muumbaji, Mola wa ulimwengu wote.